Maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God hapa mjini Mbeya, ndani ya mji mdogo wa Uyole. Sherehe hizi zimekuwa na furaha na shangwe kwa kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyoyatenda. Katika maadhimisho hayo kumekuwa na sherehe za kanisa la mahali pamoja, lakini pia baadaye kanda hata kufikia taifa. Naye mchungaji Anthony Helanga anayesimamia Shalom Gospel Center TAG Uyole ametoa historia fupi kwa habari ya kanisa hilo.
Watu husema kwamba penye nia pana njia, lakini kwa Shalom Gospel Center tumeona dhahiri kwamba penye umoja pana Mungu. Si jambo rahisi kuelezea ukuu na uweza wa Mungu, bali yawezekana kusimulia matendo makuu ya Mungu anayoyatenda kati yetu. Katika kitabu hiki matendo makuu aliyoyatenda Mungu katika kanisa la TAG Shalom Gospel Center ndiyo yamewekwa wazi. Watu waliotajwa ndani ya kitabu hiki sio kwamba ndio walifanya vyema kuliko wengine, ila wametajwa kufuatana na huduma walizosimamia katika kipindi husika. Sasa tulipoanza lilikuwa hajapigwa bati. Hapo ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja tukamuita yule ndugu aje apige bati, na alipokuwa anamaliza kupiga bati akaweka msalaba. Kama mnakumbuka lilikuwa na msalaba hili jengo. Waliongezeka mpaka leo 150 kutoka wawili, lakini Mungu ametufanikisha pia miundombinu.
Aliendelea kwa kusema hana budi kumshukuru Mungu, kwani wakati anaanza huduma hiyo alianza yeye na mke wake, lakini hata sasa kwa miaka 9 amefikisha idadi ya watu wasiopungua wastani wa 150, na anamshukuru Mungu kwani Mungu ameendelea kuonekana katika huduma hiyo, akipanua mipaka, akiongeza maeneo na kujenga jengo kubwa la kisasa kwa utukufu wa Mungu. Naye mchungaji Daudi akatoa shukrani zake za dhati kwa askofu mkuu mbeba maono na kusema anamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo mbeba maono wa kanisa la TAG kwa maono haya ya kukumbuka kuwa na wakati wa shukrani kwa Mungu kwa yale aliyowatendea.
Mimi nianze kwa kusema kwamba utaratibu wa kanisa letu, kwanza tunamshukuru Mungu kuwa na baba yetu mkuu wetu wa nchi Dr. Mtokambali. Mtu huyu, baba huyu ni mtu ambaye ana maono, ana mzigo, ni mtu ambaye anajaribu kulisogeza kanisa kuwa karibu na Mungu kupita maelezo. Ana mzigo na kanisa, ana uchungu na kanisa, anapenda kuona kanisa la TAG linakuwa karibu na Mungu kupita maelezo. Shauku yake ni kwamba kila mshirika wa TAG akae katika uwepo wa nguvu za Mungu wakati wote, kipindi chote, awe ni mtu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu ili amuone Mungu live akimtumia katika maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika kutulia kwake na kutafakari kwake, aliona kwamba Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda shukurani, na kwa kuwa Mungu anapenda shukurani, akakumbuka kwamba tangu kanisa limeingia nchini mwaka 1939 hatujawahi kukaa pamoja kwa umoja tukamshukuru Mungu kwa kutembea na kanisa hili kwa muda wote. Na kanisa hili lilianza na mtu mmoja, Paul Dea, miaka hiyo kutoka Marekani. Huyu baba alikuja kule akiwa na mzigo wa Injili kuileta Afrika Mashariki, hapa Tanzania. Sasa mtumishi huyu alipotafakari haya kwamba tangu kipindi hicho hatujakaa tukasema asante, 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 hatujawahi. Lakini Mungu anapenda shukurani. Mungu anapenda Ukumbuke amekutoa wapi, ukumbuke mahali alipokufikisha, ukumbuke wapi unaenda. Sisi TAG hatujawa na kikao hicho kumsema Mungu vizuri namna hii. Kwa hiyo mwanaume huyu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akiwa na mzigo wa ndani kabisa, alishawishi, aliwaeleza maaskofu wa majimbo, waangalizi, wachungaji kwamba jamani, hatujafanya sawa, hatujamshukuru Mungu alivyotembea na kanisa hili tulipoanza, lilivyoanza, na ni wale watu ambao waliendesha na mpaka hapa tulipofika. Hatujafanya, hatujasema. Mungu anataka tukumbuke, tumtukuze, tumshukuru. Chakula cha Mungu ni shukurani. Haleluya, haleluya.
Shalom, shalom. Leo ni siku nyingine tena, ni mimi mtangazaji wako Samueli Magehema tukiwa katika viunga hivi vya Uyole, na leo ni siku ambayo Mungu amependezwa nayo kuwa tena katika viwanja hivi. Lakini leo tuko katika maadhimisho na sherehe na shamla shamla kufurahia Mungu kwa habari ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Natamani tukaweze kupata mawili matatu mahali hapa, vile Mungu ambavyo ameendelea kutenda na vile ambavyo Mungu anazidi kutenda katika kanisa letu hili. Amina, bado upo na sisi ndani ya Njia Media. Kama nilivyokuambia, tunaendelea na sherehe zetu mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Hongera kwa ibada.
Tunamshukuru Mungu.
Unaizungumziaje siku ya leo, sherehe yetu toka maandamano na hata sasa tuko katika ibada, tunaendelea kupata historia ya miaka 85 ya kanisa letu?
Amina. Kwa jina naitwa Akimu Nwaka Mwakatobe, ni mshirika wa kanisa hili la TAG Shalom Gospel Center hapa Makondeko.
Amen.
Yes, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo tulikuwa tumeisubiri siku nyingi tukiitazamia, na tunamshukuru Mungu leo imekuwa. Leo hii tunaadhimisha maadhimisho ya miaka ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini kufikisha miaka 85. Na leo kumekucha vizuri, tunamshukuru Mungu. Baada ya hiyo siku kutimia, tumefanya hivyo ikiwa ni sehemu ya kujulisha umma ama watu wanaotuzunguka katika maeneo haya kwamba wafahamu kwamba lipo kanisa la TAG haswa hapa Shalom Gospel Center. Lakini lengo kubwa ni kwamba kanisa lipo kwa ajili ya kuifikia jamii, kwa ajili ya kuifikia jamii. Na tumefanya maandamano, ilikuwa ni sehemu ya kuhubiri Injili kwamba yupo Yesu mtenda makuu, Mwokozi.
Amen. Na unazungumziaje haya maandamano ambayo mmeyafanya? Je, ni mara ya ngapi kwa nyie kuyafanya? Japo tunaadhimisha miaka 85 ya TAG, lakini nyie ni maandamano ya ngapi kuyafanya kwa sasa hivi?
Kwa hapa Shalom Gospel Center ni maandamano ya kwanza.
Amen.
Amen. Lakini kwa ujumla wake, kwa maana ya kanisa la nchi nzima, nakumbuka mwaka ule wa 2014 tumefanya pia maandamano ya kitaifa na kwa kanisa moja moja. Kitaifa yalifanyika pale Mbeya, uwanja wa Sokoine pale katikati ya jiji kabisa pale.
Okay.
Tuliyafanya hivyo, na mwaka huu tena tunafanya baada ya miaka 10. Miaka 10 mingine imefika, ndo kama leo tunafanya. Na haya maandamano yanafanyika katika level tofauti tofauti. Level ile ngazi ya taifa, ya jimbo, lakini pia katika kanisa letu kumekuwa na idara. Kuna zile department katika kanisa letu kuna idara, kwa maana kwamba kuna idara zinafanya kama vile idara ya vijana, idara ya wanaume, idara ya wanawake na watoto na kadhalika. Kuna idara nyingi. Lakini leo imekuwa ni maadhimisho ya kanisa la mahali pamoja.
Kwa sababu pia nilitamani niulize hilo, maana nimeona hata wiki iliyopita nikaona wengine wenzetu wakiandamana na wakifanya sherehe hizi kule Dar es Salaam.
Amen. Imekuwa hivyo, na ipo siku sasa ambayo sasa yatafanyika kinchi nzima.
Amina, kitaifa sasa.
Kitaifa ndio.
Okay, na hayo ya kitaifa yatafanyikia wapi?
Hayo ya kitaifa ratiba bado hatujapata vizuri, labda pengine kwa wale wakubwa walioko kule juu wanafahamu vizuri.
Amen. Tunashukuru sana. Na baada ya haya ya hapa kwetu, Kuna yoyote atafata tena au tunasubiria ya kitaifa moja kwa moja?
Yapo kwa maana kwamba ni kila kanisa eneo lake, lakini pia kama nilivyosema kwamba kuna idara. Ratiba ndo zimetofautiana tofautiana. Hapo baadaye kidogo utaona kama sisi idara ya vijana CS tutayafanya tena mwezi huu wa 4 ile tarehe 29. Utaona tutafanyikia pale kwenye chuo chetu kizuri cha kupanda makanisa pale Mambi, eneo la Mbalali pale tutafanya. Kwa hiyo ni zoezi endelevu mpaka pale itakapofika ile siku ya kitaifa nchi nzima.
Amina. Na wengine wangetamani kujua sana, labda pengine tu kwamba ni kwa nini yanafanyika haya maadhimisho.
Kwa nini yanafanyika haya? Tunafanya hivyo ni kwa sababu ya kwanza, nimesema ni sehemu ya kumshukuru Mungu kwa uwepo wa miaka 85 uwepo wa kanisa. Maana yake nchi hii ilikuwa ni giza katika ulimwengu wa roho. Sasa uwepo wa kanisa, kanisa limesababisha nuru. Watu wengi walikuwa wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Sasa uwepo wa kanisa maana yake limesababisha watu wengi wafunguliwe. Hata mimi ukiniangalia historia yangu nikikwambia huko nilikotoka na mpaka hapa nilipo, hivyo basi baada ya kuipata hii neema ya wokovu, maana yake nimeipata nuru kupitia wale watangulizi wangu ambao wamekuwepo, na mimi nimeipata hii nuru. Basi maandamano haya tunayafanya kama ni sehemu ya kupeleka injili kwa watu wengine, kwamba wafahamu kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa kilichopotea, kukiweka huru na kukisafisha kile kilichoko gizani kiingie katika hali ya nuru. Kwa hiyo ndio pointi yetu kubwa na ndio lengo letu kubwa ambalo tunalilenga, kwamba tunafanya haya maadhimisho kwamba umma ujue kwamba yupo Mungu anayestahili kuabudiwa.
Amen. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Lakini je, tuna kauli mbiu yetu hapa? Ile kauli mbiu yetu unaweza ukanikumbusha kidogo?
Kwa umoja na kwa pamoja tukiwa na Bwana tutatenda makuu.
Amina. Kwa umoja, kwa pamoja, tukiwa na Bwana tutatenda makuu.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Nakutakia sherehe njema.
Amina.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Haya, natamani tukasikie kidogo machache kutoka kwa mama yetu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu.
Amin.
Kanisa letu la TAG tunaadhimisha miaka 85 ya kuwepo hapa nchini. Lakini kwa kanisa letu hili la Shalom tunaadhimisha miaka 9. Kwa kweli kwa kipindi hicho tunamshukuru Mungu, amekuwa pamoja nasi, ametufanikisha katika mambo mengi. Ni pamoja na kupata nafasi ya kujenga jengo, lakini pia washirika wameongezeka toka wawili mpaka sasa hivi tuko kama 150 kwa wastani. Na Mungu ametufanikisha katika mambo mengi, hata kupata vyombo vya mziki vilivyopo japo havitoshelezi, lakini vinatusaidia na kujenga majengo ambayo yanatusaidia kwa ajili ya watoto, ibada za watoto na ofisi ya muda mfupi.
Nashukuru sana mama. Na unaonaje sasa, tumeona katika historia ya baba anasema mlianza wawili. Unasikiaje leo vile Mungu alivyoweza kutenda mambo yote haya?
Kwa kweli tunajisikia vizuri sana. Mungu ametutoa mbali kutoka wawili mpaka 150. Ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli tunampa sifa na utukufu Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyetenda.
Amen. Nashukuru sana mama. Ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Asante.
Asante sana mama. Ngoja tumsikie pia na dada yangu mwingine hapa, naye tuone anatuambia nini kwenye sherehe zetu hizi za miaka 85. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Tumeona hata katika maandamano kukiwa na shamra shamra na furaha kubwa. Vipi, unaizungumziaje hii siku ya leo ambayo sisi tunaadhimisha miaka hii?
Tunashukuru Mungu ametuwezesha kufanikisha sikukuu hii. Kweli tumeona uwepo wa Mungu mahali hapa. Tumemwona Mungu akitenda kazi. Tulikuwepo jikoni akina mama tunaendelea na kupika. Tumepika chakula, tumekula, tukaenda kwenye maadhimisho, tunamshukuru Mungu.
Naitwa Mchungaji Daniel Mwisa.
Amen. Mchungaji Daniel Mwisa, tuko kwenye sherehe zetu hizi za miaka 85. Unazungumziaje kiujumla wake katika shamra shamra na sherehe zetu hizi za kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu pendwa?
Kwa kweli miaka hii ya 85 ya maadhimisho ya TAG kwa mwaka huu, yani ni maadhimisho ya kipekee sana. Kwanza yamekuwa na mwitikio mkubwa, lakini watu wamechangamka, wamejawa na furaha, wamehamasika, na kwa kweli Mungu anaonekana katika kila kona.
Ukienda katika makanisa mahali pamoja, maandamano yanaendelea, yani vijana, yani kwa kweli Mungu ni mwema sana na tunamshukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa wa namna hii.
Amina, tunashukuru sana. Lakini pia leo tumepata neema ya kuwepo katika viunga hivi vya kanisa letu hapa Uyole. Unalizungumziaje pia hili? Tumeona pale ndani mchungaji akijaribu kutuambia jinsi historia walipotokea na vile walipofikia mpaka mahali hapa. Je, hili wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli tumwache Mungu aitwe Mungu. Yani Mungu ni, yani kwa historia, na ukiangalia kanisa lilipotoka tu la mahali hapa Shalom Gospel Center, ni kwamba Mungu ametenda. Na ukiangalia historia yake, mchungaji anakuambia walianza wawili, leo wako 150. Kwa kweli hii kabisa inamaanisha kukaa ndani ya Kristo ni neema. Kukaa ndani ya Kristo ni faida. Kukaa ndani ya Kristo kumtumikia Mungu kwa kweli ni jambo jema sana. Leo hii mzee mchungaji anapozungumza kwamba amefikisha miaka kadhaa katika huduma, yote haya tunamrudishia heshima, utukufu Mungu, kwa maana kwamba bila Mungu, pasipo Mungu, yani yasingetendeka mambo haya. Na hata kama ingekuwa ni jambo lingine la dunia lisingefika katika stage hii, kwa kuwa Mungu amehusika. Ndio maana leo hii tunashangilia na Mungu kweli anatukuzwa na anatakiwa apewe utukufu na heshima.
Amina, nashukuru sana Pastor. Mungu akubariki sana.
Asante.
Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu, walianza watu wawili katika maeneo haya, lakini pia unaona vijana walikuwa wakiharibika wakivuta bangi, unaona mabinti walikuwa wakiharibika wakifanya mambo ya ajabu, lakini leo tunaona kanisani wakimtukuza Mungu, tunaona kanisani wakiwa na afya, tunaona kanisani wakiwa wamependeza. Hii yote ni sifa na utukufu kwa Mungu kwa miaka 85 ya kanisa letu la TAG. Mungu akubariki, endelee kuwa pamoja na sisi. Mimi ni mtangazaji wako Samuel Magehema. Kwaheri kwa sasa.